Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Tayari tumeweza kuwasili hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius International Airport ambapo tumekuja kupokea kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambapo wametokea kule nchini Rwanda katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Rayon Sports, lakini pia wananchi watarejea na kombe lao hapa baada ya kuchukua kombe lao pale jana katika mchezo dhidi ya Rayon Sports, ikiwa ni Rayon Sports Day, wananchi tayari wamekusanya kombe la kwanza. Tumepewa udhamini mkubwa kabisa na Leonbet ambayo ni kampuni nambari moja ya kubashiri michezo hapa Tanzania. Unaweza kutembelea tovuti ya www.leonbet.co.tz, lakini pia ukipita na kodi ya Baraka Mpenja ambayo ni 444 ama 444. Mimi ni Malkia wa Soka, endelea kuitazama Mpenja TV.
Wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports mmefanikiwa kuondoka na kombe. Tuambie ilikuwaje, lakini pia fursa ambayo mmeipata na namna ambavyo mmekitazama kikosi cha Young Africans hapo jana.
Kwanza alhamdulillah tulimaliza mechi salama na vile vile tumerudi nyumbani salama. Ilikuwa mechi nzuri kwa kipimo ambacho kilitokana na mazoezi ambayo tayari tumeshayaanza. Sisi nadhani tuna mazoezi kama ya siku 9 au 10 tu ambayo tulikuwa tumeyafanya. Lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumepata ushindi. Tumerudi tena nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya.
Mnawaambiaje mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho mmekifanyia kazi kwa maana ya usajili ambao mmeufanya? Na jana baadhi ya nyota wameanza kuonyesha wakina Henry Boyeli, Chikola, lakini pia na wengineo wengi.
Waendelee tu kuisupport timu yao. Sasa kwa sasa hivi tuseme maandalizi ndio yameshika kasi. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii kwa ajili ya ufunguzi wa msimu mpya unaoanza. Kwa hiyo nadhani tutafanya vizuri kwenye hiyo mechi inshallah.
Mkiwa mnakwenda kujiandaa na ufunguzi wa mechi ya Ngao ya Jamii, tutegemee kuona Young Africans wakiweka kambi hapa hapa Tanzania ama mtatoka nje kidogo?
Yanga ni ile ile na sisi mazoezi yetu, lakini tulikuwa tuna program moja kwa ajili ya nje ya nchi, ila nadhani kutokana na ufinyu wa ratiba ulivyo, sina uhakika nini kitakachofuatia. Nadhani tutatoa taarifa kuanzia Jumatatu, lakini mwisho wa siku maandalizi yetu yanaendelea kwa ajili ya msimu mpya.
Kuna lolote mara baada ya kujua kwamba Ngao ya Jamii mnakutana na mnyama kwa mara nyingine?
Sisi maandalizi yetu yanaendelea kama kawaida. Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu nao lazima watakuja kujiuliza, lakini ukumbuke ni kwamba Young African ni ile ile. Ile ile kwenye kupambana kwake ni kule kule. Mwisho wa siku naamini kabisa tutapata matokeo.
Nashukuru sana.
Asanteni sana.
Afisa habari wa Yanga wiki iliyopita alizungumzia swala la Yanga Day, siku ya mwananchi kutokuwepo msimu huu. Nyinyi kama kamati tendaji sasa ya Yanga Africa mmesema mkikaa mtakuja kutupa jibu kwa waandishi na wanachama. Yanga Day siku ya mwananchi itakuwepo msimu huu au kama alivyosema msemaji kutokuwepo?
Tumetoka kwenye safari ndo tumeingia sasa hivi, kwa hiyo vikao vinakuja. Nadhani kuanzia Jumatatu mtapewa taarifa.
Shukrani.
Asanteni sana.
Kwenye mchezo wa kwanza wachezaji wakiwa baadhi wapya, benchi la ufundi jipya, kuna mwitikio lakini pia kuna mwangaza wa kile ambacho mmekifanya.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwenda salama na tumerudi salama nyumbani na tumerudi na ushindi. Tumekwenda mechi ya majaribio kwa maana ya mechi ya kirafiki. Lengo ilikuwa ndio hilo, kwenda kuona baada ya wiki mbili na siku kidogo za maandalizi timu yetu imefikia wapi. Kwa hiyo tumeona na tunaamini tunarudi tena kwa ajili ya kuendeleza maandalizi hapa hapa nyumbani ili tujiandae na michezo inayofuata. Lakini kwa ujumla tumeridhishwa na wachezaji wetu wote ambao wameingia katika msimu huu kwa maana ya dirisha hili la usajili na wale ambao walikuwepo pamoja na mwalimu wetu mpya.
Kuelekea katika maandalizi ya Ngao ya Jamii, lakini mambo mengine, vipi mpango mkakati labda wa klabu yenu umekaje?
Mpango mkakati ulikwisha anza katika usajili, ndio ulikuwa mpango mkakati namba 1, kwa sababu malengo ndo yale yale, tuchukue makombe yetu yote kimataifa nako tuende mbali zaidi, na ndio maana mipango mikakati yetu ilikuwa kuboresha timu ili tuweze kutimiza malengo yetu.
Pengine mchezo wa Ngao ya Jamii safari hii unakwenda kuwa mgumu kiasi gani? Hakuna tournament tena, ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na mshindi wa pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mnakutana na Simba kwa mara nyingine tena.
Imeshathibitishwa. Okay, sawa.
Sisi tunaiandaa timu yetu kwa ajili ya kucheza mashindano yote ambayo yatakuwepo msimu huu, na yoyote ambaye tutapewa, ambaye tutapangwa naye, sisi tuko tayari kumkabili. Wachezaji wetu wanajua ukubwa wa nembo wanayoivaa, thamani ya timu wanayoichezea na ina maana gani kwa timu hii kushinda makombe yote ambayo tunashiriki. Kwa hiyo tunaamini kwamba wachezaji wapo tayari, na tarehe hiyo itakapotangazwa, basi wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans nao watajitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao.
Vice, tetesi zinaeleza kwamba huenda Clement Mzize akaondoka Young Africans na nafasi yake ikachukuliwa na Edmund John. Kuna ukweli kuhusiana na tetesi hizo?
Edmund John tayari ni mchezaji wa Yanga. Sasa sijui kwa nini anaambiwa kwamba anakwenda kuchukua nafasi.
Wa Yanga kwamba Mzize anaondoka.
Sisi tulikuwa tunaboresha kikosi chetu na tumeona Edmund John anatufaa. Lakini kwa sababu mmesema ni tetesi, basi tuziache zibakie kama tetesi.
Tubakie tetesi. Shukrani sana.
Asanteni sana na twendeni leo tukaiunge mkono timu ya taifa kwa wingi, tujitokeze.
Ndio.
Mchezo wetu wa kwanza wa robo finali, Tunamaliza kundi eh?
Hapana, tunamaliza kundi.
Kumbe tunamaliza kundi, tulisha qualify. Twendeni tukawape hamasa vijana wetu, kama tulivyoanza kwa kishindo, basi tukamalize kwa kishindo na leo pia.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Salama kabisa.
Hongereni Young Africans kwa ushindi wa jana, lakini pia kuondoka na kombe pale Rwanda.
Tunashukuru sana, tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru sana.
Tuambie, ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani kuilinda?
Hii be careful. Pole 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 pole. Ilikuwa ngumu sana na ilikuwa rahisi kwa sababu Yanga timu ilikuwa kwenye maandalizi, kwa hiyo ni mapema mapema kuiona timu ikiwa katika potential yake katika 100%. Kwa hiyo ni sehemu ya maandalizi yetu. Kwa hiyo tumeitumia pia, nafikiri kuna wachezaji wetu wapya, ilikuwa ni mechi zao za kwanza official na ni nzuri kwao, ni nzuri kwao pia kuona jinsi gani wanaweza kublend kwenye timu vizuri. Kwa hivyo naweza kusema ugumu ulikuwa hapo, lakini urahisi ni kwamba falsafa ya Young Africans ya kuhitaji mafanikio kwenye kila mashindano ndio falsafa ambayo inatuendesha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, lakini tulienda pia kufurahia na wenzetu katika umoja wa vilabu wa Afrika ambao tunajaribu kuanza ku practice kwa vitendo. Ilikuwa ni sehemu nzuri ya kutoka nje ya mipaka yetu kwenda kushiriki matukio ya wenzetu. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la Rayon Sports Day 2025 na mwaliko ulikuja kwetu, kwa hiyo tumeitikia. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana uongozi wa Rayon Sports kwa mwaliko mzuri na maandalizi mazuri na mapokezi mazuri, na tukio lilikuwa zuri jana. Siwezi kusema ni mbaya kwao kupoteza, lakini pia na wao wanashiriki mashindano ya kimataifa. Ilikuwa ni sehemu nzuri kwao kujipima na kuona levels za mashindano ya Afrika yakoje. Niwashukuru pia wanahabari ambao walisafiri na sisi, lakini niwashukuru na nyie pia kwa kuja kutupokea. Asanteni sana.
Shukrani sana.